Utimizaji wa haki, ni sura iliyotimiza kila kitu. Walkafia ni sura ambayo imetosheleza. Walasas inaitwa sura ya alasas, yani ya msingi. Walhamdu pia inaitwa suratul hamdi, ni sura ya sifa njema njema nzuri nzuri za Allah. Hayo ni baadhi tu ya majina yake. Waqad addaha al-allamatu al-Qurtubi, ameyahesabu au ameyaorodhesha majina haya al-Allama al-Qurtubi. Wa dhakara, halafu baada ya majina haya Qurtubi huyo huyo akataja anna lihadhihi surati, kwamba inayo sura hii 12 asman, ina majina 12. Hapa kaorodhesha hayo, alafu akasema hii sura ina majina 12. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hizo ndo aya 7 za suratu Al-Fatiha. Tulisoma darasa zilizopita maana ya a'udhu na maana ya bismillah, na tukasema bismillah ndo aya ya kwanza, kwa hiyo tumeshaisoma. Sasa leo shekhe anatuanzia na alhamdu moja kwa moja. Alhamdulillahi rabbil alamin, hii maana yake alhamdu athanau biljamili ala jihati ta'zimi watabjili maqrunan bilmahabbati. Ili neno moja alhamdu kwenye Kiswahili tunalitafsiri ni sifa tu, lakini yako maneno mengine mengi ya Kiarabu tukiyakuta tunayatafsiri kwa Kiswahili kwa neno hilo hilo sifa tu. Kikuta alhamdu tunasema sifa, naatu tunasema sifa, sifatun pia ipo tunasema sifa. Kwa maneno ya tafsiri, lakini kila moja likikutikana kwenye sentence na maana tofauti na kama lingetumika jingine. Kwa hiyo hamdu maana yake ni sifa, au tuipambe tuseme sifa njema. Lakini hii hapa ikikutikana kwenye Qur'ani inamaanisha athanau bil jamili, ni sifa za kukisifia kitu kwa uzuri, ni kitu kizuri. Ala jihati ta'zimi, uzuri wenyewe ni katika upande wa kukiadhimisha, ni kizuri kitukufu, kimetukuka. Watabjili, halafu kina pambiko la tofauti na vinginevyo. Kilichopambika hiki tofauti na kinachopambika chengine. Makrunan, sifa hii mara zote huwa inaambatishwa bilmahabba, na mapenzi. Yani unakisifia kitu kwa kukiadhimisha na kukipenda. Kwa hiyo sifa hizi tunapozisoma kwa Allah tunamsifia ambaye ni mtukufu, mkubwa, mwema, halafu tunalazimika tukitaka tusitake tumpende kwa yale aliyoyafanya kutufanyia, tena bila ya malipo. Hatutaki gharama yoyote zaidi ya kusema tunapaswa kumheshimu na kumwabudu peke yake bila ya kumshirikisha, na hilo pia linatushinda. Kwa hiyo anayeyasema maneno haya moyo wake huwa ushalainika automatically, anakuwa huyo anayemsifia hapa anajua ni mkubwa, mtukufu sana, ni mzuri, mwema kwake, halafu yeye analazimika awe anampenda. Sasa utakuta ni neno moja, lakini kuna aya nyingi za Qur'ani ukizikuta zinaakisi neno hili. Kwa mfano, ukienda mpaka kwenye sura ya 3 ukakuta aya inasema, anaambiwa Mtume atufahamishe, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Ikiwa nyinyi kweli viumbe mnamthamini, munampenda muumba wenu, basi namna nzuri ya kumpenda mpaka aridhike, nifuateni mimi hivi ninavyokuelekezeni. Mkinifuata mimi, basi atakupendeni na yeye. Maana mapenzi huwa ya pande mbili. Ukipenda unajisikia na wewe, au utapenda na yeye unayempenda akuonyeshe kwamba na yeye anakupenda. Sasa kama humpendi hatokupenda. Tumesoma hadithi hapa, Allah anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi ninaendana na dhana ya mja wangu kwangu, anavyonidhania ndivyo nitakavyomdhania, atakavyoniweka ndo ninakaa na hivyo hivyo. Sasa ukijisikia mimi ni makhluk, Mola wangu kaniumba vyema, kanikirimu, kanipa hichi, kanipa hichi, kanipa hichi, automatically utampenda. Sasa ukimpenda na yeye atakupenda. Sasa neno hili moja linawakilisha kwamba sifa anayesifiwa mwema, mzuri, ambaye ni mkuu, mwenye mamlaka, anayestahiki hasa kupendwa. Inafahamika eh? Anayestahiki hasa kupendwa na yule anayemsifia. Kwa hiyo yanajumuika pamoja haya mambo. Wa huwa naqidhu dhammi, hili neno alhamdu ni kinyume cha adhammi. Dhammi ni kumuumbua mtu, kumtoa maanani. Sasa kama wewe una uwezo wa kumuumbua aliyekuumba, ukamtukana ukasema hana maana, mpumbavu, mjinga, lofa, haya hiari yako fanya. Yani hamna jinsi, lazima umthamini, lazima umpende, lazima umtii. Kwa hiyo neno hili limetumika ni neno munasib. Wanafundishwa viumbe wale wenye akili walitumie hili neno ambalo litawapa wao tabia ya kujifahamu, kujitambua, na wakakaa mahala wanapostahiki, wakavaa uhusika kwamba sisi ni viumbe na tupo hapa kwa sababu ya kumridhisha muumbaji wetu. Kwa hiyo kusifu ni kinyume cha kuumbua. Wa aammu minashukri, neno alhamdu ni pana zaidi kuliko neno shukru. Ashukuru ni sifa vile vile, kushukuru. Kwa hiyo neno alhamdu ni kubwa zaidi, limeenea zaidi kuliko neno shukru. Lianna shukra, kwa sababu shukuru, ukiambiwa mshukuru Mola wako, shukru ni neno vile vile linatafsiriwa sifa au kushukuru. Kushukuru na kusifu kunaendana. Lianna shukra, lakini hili linakuwa kubwa zaidi hamdu kuliko shukuru, kwa sababu shukru yakunu mukabila ni'mati, mara nyingi anayeshukuru hushukuru baada ya kuneemeshwa, kafanyiwa vyema, kafanyiwa ihsani, ndo halafu analipa shukurani. Ndo tulivyozoea na ndo kawaida, ndiyo eh? Lakini hili ni kubwa zaidi neno hamdi kuliko shukuru. Bikhilafi alhamdi, shukru inakuwa ni baada ya kufanyiwa wema, ukarimu. Ni kinyume na linavyotumika neno alhamdu, ili wakati wowote linafanya kazi, huwe umepewa hukupewa. Maana hata mtu mwenye ukata maisha magumu anapaswa amshukuru Mungu wake hivyo hivyo. Huwezi ukasema mimi kanipa nini hata nimshukuru. Unaona? Haiji. Kakupa alivyokupa. Lakini hivi vilivyotolewa wamepewa watu tofauti. Huyu kapewa hichi, huyu kapewa hichi, huyu kapewa hichi. Aliyepewa, alichopewa tajiri ambaye wewe unamuonea maya, alichopewa tajiri hicho wewe unamuonea maya, wewe hufanya kazi yake analipwa kwa kutwa. Alikuwa anamwangalia, kafanya kazi yake, kalima, kavuna viazi, kakusanya, kaweka panapohusika. Alipomaliza kataa lake la siku ile, kaenda kwenye mti. Kuna mti shina lake lina mizizi mikubwa. Yule jamaa akafanya mzizi wa ule mti ndo mto, kalala pale, anasubiri malipo yake, aondoke aende zake nyumbani.
Tajiri kumbe anafanya yote haya, yule bwana anamwangalia tu. Akamwacha, hakumwamsha mpaka kaamka kwenye usingizi wake. Watu wanachukua pesa zao na yeye kaamka, kaja kuchukua cha kwake, anaondoka. Tajiri akamwambia huyu mfanyakazi wake, "Eh bwana, hebu nisubiri kidogo." Akasema, nimeyakoroga nini leo? Hana kawaida ya kunambia nimsubiri, nimemfanya nini? Sasa kumbe alikuwa anataka amuulize. Tajiri anamuuliza mkulima wake mnyonge yule, kibarua wake, maswali aliyomuuliza ya kitoto kweli utayaona. Wewe hivi nimekuona kwa muda mrefu umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, alafu ukaja ukalala hapa. Yaani mzizi wa mti wewe ndio umefanya mto na usingizi ukaja. Nakushangaa mimi nina nyumba nzuri, nina mke mzuri, mtoto mdogo kabisa. Kila ninachokitaka mimi nafanya, ninapotaka mimi nakwenda, lakini usingizi usiku sipati mpaka nimeze vidonge. Inakuwaje wewe unapata usingizi kiurahisi urahisi tu hivi? Unafanya nini mpaka kwenye mizizi, yani usingizi unakuja? Mmeuona huo mfano eh? Basi yule maskini akacheka. Yeye alifikiri pale kuna kesi, kumbe hilo swala ulizo, akacheka. Akaambia, mzee bwana, tatizo wewe bwana, huwezi kupata usingizi kwa sababu ya kufikiria mali. Kila ukiamka kabla hujalala na pengine unachelewa kulala, upige mahesabu ya mazao, mauzo, hasara, wizi, nani kaiba. Sasa hivi unakuwa hupati usingizi, mali ya kutosha unayo, umri wako wote uliobakia, wewe hata usifanye kazi yoyote unakula. Punguza tena haya majukumu ya kukusanya na kuongeza mali, urelax tena, utumie tu, ufurahie maisha. Tajiri akamwambia hilo siwezi, yani nikae tu siwezi, kwa sababu wanasema vijana hii pesa ina arosto, na alafu dunia inaenda kwa kufahariana, tafakhurun bainakum. Wewe kama tajiri wa dunia, wewe ni watano, sasa unakuwa una ndio maana yosema alhamdu naziri maana mlezi ndio anayesimamia mahitaji ya anayemlea, sio baba na mama. Hawana ujanja wa kufanya chochote tumboni mpaka umekuja hapa, umekuja mduchu, bado Allah mlezi anakulea. Kila siku katika siku unazoishi unabadilika mwili wako, unaboreka zaidi, pameongezeka hichi, pameongezeka hichi. Hayo hafanyi baba wala mama. Kubwa kakutafutia maziwa ukanyonya, ulipokuwa ukaanza kupewa chakula, unaogeshwa, ndo hayo wanayoyaweza. Lakini mengine Arabu ndo anafanya yote. Kwa hiyo jina la rububia la Allah linaingia kwenye Allah ambalo ni ismu alami. Majina mengine yote yanabebwa na jina hilo la Allah. Almunfaridu bilwujudi alhaqiqi la ilaha illa huwa subhanahu, yeye ndiye aliyepwekeka Allah katika ulimwengu huu, yeye ndiye mwenye uhakika, yeye ndo wa mwanzo, kabla yake hapakuwepo na chochote, na yeye ndiye wa mwisho, baada yake hapatokuwepo na chochote. Yeye ndiye wa dhahiri, hakuna juu yake mwingine, na yeye ndiye wa siri, chini yake hakuna mwingine. Kwa hiyo yeye ndio aliyepwekeka katika ulimwengu huu. La ilaha illa huwa subhanahu, hakuna anayestahiki kuabudiwa na viumbe zaidi yake yeye Allah. Ametakasika na yale mapungufu kasoro wanazomsifia nazo viumbe. Baada ya Allah, maana kuna bismillahi arrahmani rahim, lakini kuna alhamdulillahi rabbi alalamin. Kwa hiyo Sheikh anatafsiria neno moja moja kwa ya pili. Kaanza alhamdu, kaja Allah, sasa anatupa neno la tatu arrabbu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Neno rabbi, Arrabu, neno hili rabbu mushtaqun min at-tarbiya, limetoholewa kutoka neno tarbia. Tarbia ni malezi na arrabu ndo mlezi. Kwa hiyo neno arrabu mushtaqun min at-tarbiya linatokana na neno tarbia, malezi. Wa hiya islahu shuuni lghairi, kulea ni kutengeneza mambo ya mwingine, mtegemezi anayekutegemea. Kumlea ni kumkidhia, kumtimizia mahitaji yake yule unayemlea. Kwa hiyo neno tarbia maana yake islahu shuuni lghairi, ni kutengeneza mambo ya mwingine, kumtengenezea mwingine mambo yake. Mwenyewe hayawezi mpaka wewe umtengenezee, wewe ndo unafanya tarbia. Wa riayati amrihi, na kuchunga mambo yake, mahitaji yake. Qala al-Harwi, Sheikh Harwi amesema yuqalu liman qama bi islahi shay wa itmamihi, huitwa yule ambaye anasimamia kitu kukitengeneza au kukikamilisha, yule anayetengeneza kitu au kukikamilisha. Na mara nyingi inakuja kwa kumtunza mtu au kumtunza mnyama, yote inaingia hapo. Hayawezi mambo yake mpaka wewe umshughulikie. Anayefanya mambo kwa kushughulikia mambo ya mwingine huambiwa qad rabbahu, huambiwa huyu ndo anamlea huyo mwingine. Wa minhu, na kutokana na matumizi ya neno hili tarbia, basi kuna kuja neno jingine linaitwa arrabbaniyuna. Wale wanaoitwa rabbaniyun ni watu, na hii ni religious terminology, ni neno la kidini. Rabbaniyun huitwa watu ambao ndio walezi wa jamii, lakini kwa malezi ya imani. Wanawalea wengine, wanawasimamia wengine kwa malezi ya kidini, kwa maslahi ya dunia yao na akhera yao vile vile, ndio wanaitwa rabbaniyun. Liqiyamihim bilkutubi, rabbaniyun wameitwa hivyo kwa sababu wanasimamia maandiko yale maagizo yaliyotoka kwa Allah. Allah huleta mitume, mitume wanawaongoza watu kwa kutumia maandiko ya kitabu walichopewa. Sasa wale wanaokisimamia kitabu, kwa mfano kaondoka Mtume Musa, kaiacha Taurati. Sasa mtume hayupo, wale walioisoma Taurati wakaielewa Taurati wakawa wanaisimamia Taurati kuwaongozea watu, ndo wakawa wanaitwa Rabbaniyun, wanaongoza kidini vile vile. Warabu, na hili neno rabbu yutlaqu ala uddati lahu min lafdhihi karahti, linatumika neno hili hili rabbu si kwa mambo ya dini tu peke yake, lakini ni neno ambalo limeachiliwa, linatumika kwenye maandalizi ya malezi, matunzo ya watu wa kawaida, kama kwenye familia, kama linavyotumika tamko lake karahti, linatumika arrahti. Arrahti ni kwenye familia. Kwa hiyo familia inakuwa inayo mlezi wa familia, kiongozi wa familia anasimama kwa maslahi ya familia yake, na inapendeza zaidi kiongozi huyu akawa anaiongoza familia yake kwa kutumia maandiko au kitabu cha Allah. Anaiongoza familia yake kidini, waishi duniani vizuri na waende akhera wakiwa wameabudu. Yale wanayoyafanya hapa yawe ni ibada, wakaishi maisha mengine mazuri watakaporudi kwa Mola wao. Wa huwa yashmilu al-insu wal-jinnu wal-malaikatu wash-shayatin, kadha qala al-Farra. Neno hili hutumika kwa wanadamu, majini, malaika, mashetani. Hivi ndivyo Imam Farra alivyosema. Maana wote hawa ni katika viumbe waliopewa akili, wanafanya ibada. Kwa hiyo neno hili la tarbia au rabbaniyun linatumika kwa wanadamu, majini, malaika, mashaitani. Al-Farra ndo kasema hivyo. Wa huwa mushtaqun min al-alamati lianna al-alam alamatun ala wujudi al-khaliqi jalla wa ala. Hili neno linatumika, limetokana na neno alam ni alamatun ala wujudi al-khaliq. Alam yani tapo moja katika matapo ya viumbe waliopo ulimwenguni. Hii ukizungumzia aina moja ya viumbe katika viumbe wanaopatikana ulimwenguni, hii anasema inazungumzia au inamaanisha kwetu uwepo wa mpatishaji wa hivi vitu, Al-Khaliqi, mwenye kuumba, jalla wa ala, ambaye ni mtukufu na yeye cheo chake kiko juu. Yutlaqu ala iddati maani ya al-malik wal-maslah wal-ma'bud was-sayyid al-muta'. Anasema neno hili hili ar-rabbu linaachilika kwa maana nyingi, linatumika mahala pengi. Hili hili na maana ya al-malik, mfalme, au al-malik, mwenye kumiliki. Mwenye kumiliki, mwenye mamlaka pahala, anakuwa ni rabbu wa hapo pahala. Wal maslah, halafu pia neno hili linatumika kwenye maslah, usimamiaji au utengenezaji wa mambo. Wal maabudu, na pia neno hili hili linaweza likatumika kwa yule anayeabudiwa ambaye ni Allah peke yake, na Allah ndiye anayetupa sisi maslahi. Ukisikia huyu tajiri, ukisikia huyu msomi, ukisikia huyu ni hivi, Allah ndo anayewawezesha viumbe wake kuwa na hivyo vipawa. Kwa hiyo ni Rabbul Alamin ndo kafanya hivyo, ingawaje aliyefanyiwa huwa hajui. Wasayyidul muta, na pia Rabbu linatumika kwa yule bwana anayetiiwa. Allah alhamdu lillahi rabbi alalamin. Kafafanua neno hamd, kafafanua neno rabbu, na neno la mwisho alalamin kwenye hiyo aya ya pili, Rabbul alamin. Alalamin maana yake inatokana na neno alalam, ulimwengu, na alamin. Lakini neno alam ismu jinsin, ni jina la jinsi ya kitu fulani. La wahidu lahu, hili neno alam haitwi mtu mmoja, ni jinsi, yani ni tapo katika matapo ya viumbe wanaopatikana ulimwenguni. Haitwi mtu mmoja akaitwa alam. La wahidu lahu min lafdhihi, hili haitwi mtu mmoja katika kutamkwa kwake, halihusishwi na mmoja. Karahti, neno alam ni kama neno linavyoitwa arrahti, yani kwa kizungu wanaita ni collective noun, ni jina ambalo linaitiwa vikundi, haitwi mtu mmoja. Tukiita team ni jina la kikundi, si la mtu mmoja. Umefahamiana? Ndio hapa akatumia rahti. Rahti ni ukoo. Wa huwa yashtamilu al-insi wal-jinni. Neno hili la ukoo linaweza likatumika kwa binadamu na majini, na wao wanazaliana, wanazo koo zao vile vile.
Walmalaika, na hata malaika pia wanaweza wakaitwa, lakini malaika hawazaliani, isipokuwa wanaweza wakaitwa kama jinsi ya malaika, tapo lao malaika. Washayatin, na mashaitani vile vile. Kadha qala al-Farra, na maneno haya ameyasema Farra. Kwa hiyo labda kwa kufafanua kwa Kiswahili niseme sasa, kasema Rabbil alamin, Mola mlezi ya matapo ya alam. Kwa Kiswahili unasema ulimwengu, lakini ulimwengu sio hizi mbingu peke yake na ardhi. Ulimwengu unaokusudiwa ni wa hizi jinsi za viumbe waliopo hapa ulimwenguni. Allah ndo muumbaji, alikuwepo peke yake, kaumba mbingu na ardhi na kaumba vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, halafu akaweka viumbe kwenye maeneo hayo ya mbingu na ardhi. Sasa hawa viumbe hawa ndo jinsi ya viumbe, ndio ambao wanaitwa alamin. Mbinguni kuna malaika kwa idadi ni wengi zaidi kuliko wanadamu na majini tukachanganywa pamoja. Malaika ni wengi, wao hawazaliani, hawana jinsia, hawako wake na waume. Allah huwa anawaumba hivi hivi. Kwa hiyo wao wako wengi, ndo watendaji wa shughuli zote kwenye ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ulimwengu wao unaitwa ulimwengu wa malaika, alamul malakuti. Kuna na majini, na majini ni wengi kuliko binadamu. Mimi siwajui wakoje, lakini majini ni viumbe na wao wamepewa taklifu, wameamrishwa wafanye mema, waache mabaya, na wao ni watahiniwa kama sisi. Wapo hapa hapa duniani, wanapata dhambi na thawabu. Siku ya Kiyama sisi binadamu tumeandaliwa hiyo siku kwa ajili ya hisabu na malipo, na sisi majini ndo tunaoenda motoni na peponi. Ukisoma Suratul Rahmani, fa bi ayyi alai rabbikuma tukadhiban, ila rabbikuma, tunasemeshwa sisi viumbe wa aina mbili, jinsi mbili za viumbe. Kwa hiyo majini ulimwengu wao unaitwa alamul januti, ulimwengu wa majini. Kwa hiyo Allah ni Rabbul Alamin, kwamba ni Rabbu almalakuti, Rabbul januti, Rabbun nasuti, Rabbul hayawanuti. Yeye ndo Bwana mlezi wa ulimwengu wa malaika, Bwana mlezi wa ulimwengu wa majini, Bwana mlezi wa ulimwengu wa wanadamu, Bwana mlezi wa ulimwengu wa wanyama, Bwana mlezi wa ulimwengu wa samaki, viumbe wa majini, Bwana mlezi wa viumbe tusiowajua. Ulimwengu wake ni mpana na kaweka viumbe. Sasa hawa viumbe hawa ndo ambao wanaitwa alamin. Wote bosi wao ndo huyo huyo mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani mmenifahamu hapo. Kwa hiyo ambalo haitwi kiumbe mmoja, ina jinsi nzima, ndo hii alam. Kwa hiyo jinsi moja. Alamin ni hizi jinsi nyingi za viumbe wa Allah aliyowaumba. Yeye ndo anasema Rabbu wa wote hao. Sisi tukashughulika na yetu kwenye ulimwengu wetu wa wanadamu, na majini nao wana yao, viumbe wengine wanyama wana yao, malaika wana yao. Yote Allah anamonita kwa wakati mmoja na hakuna linalompotea hata moja. Rabbul alamin. Kwa hiyo alhamdu, sifa njema, lillahi, asifiwe nazo Allah peke yake. Rabbil alamin, mlezi wa walimwengu wote, viumbe wote waliopo ulimwenguni. Chukua hiyo kichwani kwako kwamba Allah anasimamia viumbe wengi kwa maana ya wengi, na hakosei hata moja. Si binadamu tu, tuko Afrika, tuko Ulaya, tuko Marekani, wote wanamtegemea na wote Allah anawajua nyoyoni mwao, wanayoyafikiri kabla hawajayasema, wanayoyafanya anayajua. Kwa hiyo huyo anastahiki kweli sifa njema na anastahiki mapenzi ya wanaomtambua, wanaomfahamu. Mmeifahamu hiyo picha eh? Kwa hiyo aya hiyo moja imezungumza kwa ufupi mambo mengi Qur'ani nzima.
Ukikutana na mambo huko, ukirecall kwenye hii sura utakuta yamedokezwa kidogo. Ni kama hii sura ni kama introduction ya kitabu kizima. Msomaji mzuri wa kitabu akisoma utangulizi tu wa kitabu anakuwa akilini kishapata picha, huku ndani nitakutana na mambo fulani fulani fulani. Kwa hiyo hiyo ni aya ya pili. Baada bismillahir rahmanir rahim, aya ya pili ni alhamdulillahi rabbil alamin. Aya ya tatu arrahmanir rahim. Aya ya kwanza yameondoka maneno bismillah tu. Arrahmanir rahim, hii ndo aya ya tatu ya suratul Fatiha. Sifatani hizi mushtaka rahma, sifa hizi mbili zimewa kwenye neno moja, neno arrahma, rehema. Arrahmanu, arrahim zinatokana na neno arrahma, rehema. Waqad ru'ya fi kullin min arrahmani warrahimi, pamechungwa kwenye kila sifa moja katika hizi sifa mbili, arrahmani na sifa ya rahim, pamechungwa maana husika. Lam yuraa fil akhar, sifa iliyo ndani ya neno au maana iliyo ndani ya sifa ya Rahmani ni tofauti na maana iliyo ndani ya sifa ya Rahim, japokuwa asili yake ni neno moja rahma, ni rehema zote, lakini rehema iliyomo kwenye Rahmani ni tofauti na rehema iliyomo kwenye neno Rahim au kwenye sifa Rahim. Rahmanu, Rahim ni sifa mbili za Allah, lakini zina maana tofauti, japokuwa asili yake ni neno moja. Kwa hiyo kwenye kila sifa moja katika hizi mbili mumechungwa maana ambayo haimo ndani ya sifa nyingine. Farrahmanu, hii sifa ya Rahmani bimaana inatumika kwa maana ya kwamba azimu rahmati, huyu ni mwenye rehema kubwa. Huyu Allah huyu Arrahmanu ni mwenye rehema kubwa, mkubwa wa rehema au mwingi wa rehema. Lianna, kwa sababu faalan, sasa kaingia kwenye fani, anasema faalan, kaichukua Rahman, anasema iko kwenye sigha ya faalan kwenye sarfu huko. Sasa faalan sighatun mubalaghatun fi kathrati shay, ikija kwa sigha hii inakuwa ni sigha ambayo iko kwenye upeo wa juu wa kusifia wingi wa kitu, ni kitu kingi sana, wa adhamatihi, alafu kingi tena ni kikubwa au kitukufu sana. Wala yulzamu minhu dawam, lakini pamoja na ukubwa na wingi wake, kwa sigha hii kitu hichi huwa si lazima kiwe kinadumu. Kinaweza kuwa kingi sasa hivi, kitukufu sasa hivi, lakini wingi wake na utukufu wake unaelekea kuondoka wakati wowote, unategemewa kuondoka wakati wowote. Kwa mfano asema kaghadban, kama kusema mfano wa neno, kutumia neno ghadhabun, ghadhabu, hasira, lakini ukiitumia sigha ya ghadbanun au sigha ya ghadib, tukifananisha na Rahman na Rahim. Rahman na Rahim inatokana na neno arrahmatu, ndiyo rehema. Lakini kwenye matumizi haya maneno yana maana tofauti. Kapiga mfano wa neno jengine akalifananisha na lile lile rahma, akachukua neno ghadhab, hasira. Sasa ghadhabu hii tukiitia kwenye sifa ya Rahmani na Rahim, kwenye sigha ya Rahman na Rahim, tutapata maneno ghadbanun, ghadhabun, tunapata neno ghadbanun, na tunaweza tukapata neno ghadhib.
Kama Rahman na Rahim. Au tuchukue neno jingine kaweka shekhe, sakranun. Sakranun tunapata neno jingine sakir. Warahim, na hii neno rahim bimaana daimu rahma. Tofauti ya ile na hii rahim inatokana na rehma, lakini rehema hii ni ya kudumu, ipo constantly permanent. Daimu rahma ni rehema ya kudumu. Lianna sighata fa'il, kwa sababu kwenye sarfu ukija kwenye sigha ya fa'il tustamal fi sifati daima, sigha hii inatumika kwenye sifa za kudumu. Hii sifa hapa pahala ipo ya kudumu. Kakarim, kama ukimsifia mtu karimun, yani huyu maisha yeye ni sifa hii anayo, ni mkarimu sana. Wa dharif, fakaannahu qila, kama kwamba inasemwa adhimu rahmatu daimul ihsani. Ukiyatafsiri haya maneno arrahmanu rahim ni kama kwamba umesema adhimu rahma, Allah ni mwenye rehema kubwa sana, japokuwa huwa zinaweza kuondoka rehema kubwa hizi. Ikiondoka hii rehema kubwa, anayo sifa nyingine daimul ihsani, ndo ile rahimu. Ihsani yake, rehema zake ni za kudumu milele. Na hisi kama bado sijafahamika, nifahamishe tena kwa Kiswahili hapa munifahamu. Tulipopigia mfano haya maneno, hili Rahman tumeambiwa ni sifa ambayo ni kubwa, au ni sifa ya kukisifia kitu kingi kitukufu. Lakini ukija kwenye sigha hii, sifa hii si lazima iwe ya kudumu. Akapiga mfano na maneno mengine hapa, akasema, akatumia neno ghadhab na neno asakr, asukr, ulevi. Mtu akisifiwa kwa sifa za ghadbanun, kwa ile sigha ya Allah Rahman, ghadbanun, huyu mtu ni mtu ana hasira. Maana yake hapa alipo sasa hivi kakasirika, ana hasira kweli kweli, keshakerwa. Kwa hiyo ghadban ni kwamba sasa hivi mtu hapa alipo sasa hivi ana hasira. Lakini ghadibun ni mtu ambaye hata kama sasa hivi anacheka na watu, anachangamsha barza, kafurahi. Likitumika neno ghadibun, maana yake huyu ni mtu anatempa, wakati wote anaweza akakasirika. Yani kule kukasirika ndo maumbile yake. Hii tabia.